Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu.
Yes, amani ilianzia kutafutwa hapo na aliyokuwa anaitafuta amani sio mwingine ni Harmonize. Baada ya siku kadhaa tu nyuma hapo alipokuwa kwenye show ya Kill Marathon kule mkoani Kilimanjaro Moshi kule, akatangaza kwamba siku za hivi karibuni atafanya mchakato wa kuweza kumtafuta Diamond waweze kumaliza bifu lao. Lakini hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo, bifu ikaisha, kila kitu kikawa kiko tayari. Lakini kwa sasa hivi kuna jambo pia ambalo linaendelea, huenda watu wengi wamelifahamu au hawajalifahamu. Itakumbuka kwamba Harmonize alikuwa anatamani bifu liishe na waweze kurudiana kama zamani, lakini Diamond kwa yeye imeonyesha kama ni mtu ambaye sitaki nataka, haonyeshi kwamba ametaka bifu iishe, lakini pia haonyeshi kama anataka bifu lisiishe. Umeona bana eh? Sasa hiyo imethibitishwa na watu mbalimbali. Mimi mwenyewe nimekuwa shahidi. Utakumbuka bana kipindi kile Harmonize juzi kati tu hapo Harmonize alivyokuwa anasherehekea birthday yake, watu wengi sana wakawa wamemposti, kemo DC Mwijaku, alikuwepo Alikiba na mastaa mbalimbali hapa kwetu nchini wakawa wamemposti. Lakini cha kusikitisha na cha ajabu zaidi, hakuna msanii hata mmoja wa Wasafi akiongozwa na Diamond ambaye aliweza kumuishi Harmonize birthday yake. Sasa wengi wakadai kwamba huenda Diamond bado kuna kitu ambacho kiko rohoni, yani kwamba mpaka sasa hivi kama Harmonize alishatangaza kwamba kiishe wakapeana mikono kama hivyo, lakini still hatuoni kwamba kuna ule ukaribu kama wa zamani ambao unaendelea. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, wengi sana wanasema kwamba Harmonize kwa kutaka amani, lakini Diamond kwa kutokutaka amani, ni kwamba Harmonize ni kama mziki wake kwa sasa hivi unashuka, na wakadai kwamba mziki wa Harmonize unashuka kwa sababu lile bifu ndo lilikuwa linasababisha kwamba mziki wao unakuwa na mziki wa Bongo Flava unakuwa pamoja na wa Harmonize. Takumbuka tu siku za hivi karibuni Harmonize amefanikiwa kufikisha viewers milioni 100 kwenye mtandao wake wa Audiomack. Kwa hiyo huenda wengi wanasema kwamba bifu la kati yao yeye na Diamond ndio lilikuwa linasababisha kwamba wawili wao wanatengeneza tension. Na kama utakuwa unakumbuka au unafuatilia muziki wa Bongo Flava vizuri, utagundua kwamba kuna kama kitu kimebadilika hivi. Tumeona kwamba ule mziki, lile bifu ambalo lilikuwepo ambalo lilikuwa linakuza mziki au linaleta competition, kwa sasa hivi ni kwamba limedrop. Utakumbuka kwamba Harmonize aliachilia ngoma yake ambayo aliachilia siku ya birthday yake, lakini still mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaendelea kizuri zaidi, yani maana yake hakuna viewers wengi sana kama kipindi hicho, lakini mpaka sasa hivi tunaona mziki kama wa kwake yani umepoa. Ukiangalia mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi ni kama umepoa fulani hivi. Kwa hiyo wengi wakasema kwamba lile bifu lingetakiwa lirudi ili kuendelea kutengeneza tension, lakini lile bifu lirudi ili kuendelea kutengeneza bato kati yao. Utakumbuka bato la Diamond na Alikiba lilifika mbali zaidi, lakini ikafika sehemu baada ya Harmonize kuweza kutoka Wasafi kwenda kuanzisha lebo yake, akatengeneza tension zaidi, yani bifu likatoka sasa kwa Alikiba, au akatoka Alikiba akatoka kuongelewa akahamia Harmonize, si ndio bana? Lakini mpaka kwa time hii unaambiwa kwamba bana Harmonize mziki sasa hivi akitoa hauendi kama enzi zile, yani wakiwa na bifu, like kwa sababu lile bifu lilikuwa linatengeneza tension. Nini maoni yako wewe unavyoona kwa sasa hivi mziki umepoa, na ni kwa sababu kwamba bifu lao limeisha, au unaona kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Nitasoma maoni yako hapo chini ambayo unatuandikia kwenye channel yetu, lakini usisahau bana kuendelea kutufuatilia kila siku hapa kuweza kupata taarifa na habari zote za kiburudani. Zote hizo utazipata hapa.
Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa hawa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa hawa, watu wa maana kabisa. Sawa wale ndugu yangu kabisa.